Ya mipaka ya Tanzania. Mbele yangu hapa nipo na mchambuzi wa kandanda nchini kwetu Tanzania, Lugano Israeli akitokea pale EFM pamoja na TV. Tunaenda kuyazungumza mengi ya kimichezo, mengi yanaendelea kwa hivi sasa kuelekea katika michezo ya kimataifa. Lugano, upo vizuri?
Niko fresh, mambo vipi?
Safi, upo sawa sawa?
Namshukuru Mungu niko poa na siku imekuwa nzuri zaidi.
Ndio. Majanga yanaendelea nchini.
Ni kuzidi kuombea Kariakoo kwa kile ambacho kimetokea. Ni Watanzania wenzetu, ni binadamu wenzetu. Kila mmoja anaweza kahisi kwamba kama angekuwepo maeneo yale pengine ingetokea. Nani anajua kwamba angepita kwenye duka ile, lakini waliopita bahati mbaya imetokea kwao. Ni kuombea tu wale ambao wametangulia mbele za haki, Mungu apokee. Naamini walikuwa na muda mzuri pia wa kujua kuomba hata dua, lakini najua wale ambao wamepata kusalimika, naamini watakuwa na mshukuru Mungu kwamba Mungu tunakushukuru kwa sababu tumepona, na naamini kuna baadhi ya watu ambao wataongeza unyenyekevu kwa Mungu kwa sababu amepoesha kwenye tundu la sindano.
Lugano, turejee sasa katika habari za michezo. Young Africans wamemtambulisha kocha mpya na wanaelekea sasa katika mchezo wao wa kimataifa dhidi ya Al Hilal Omdurman. Namna ambavyo mwalimu wa Young Africans ametambulishwa, takwimu zake imekuwa ni kama gumzo. Ni aina gani ya kocha na namna ambavyo Young Africans kwa sasa hivi ilivyo, unaona Young Africans inaenda kufanikiwa?
Ni ngumu sana kukubaliana na rekodi ambazo mwalimu Said Ramovic anazo, ukasema ni mwalimu ambaye ana deserve kuitumikia Yanga kama kocha mkuu, lakini chochote kinaweza katokea. Wakati mwingine walimu ambao unaweza ukawadharau ndio ambao wanaweza wakakusaidia. Lakini tuweze ukasema kwamba mwalimu Ramovic ni sehemu ambapo yeye kwake na faida kubwa sana kuliko kwa Yanga. Faida kubwa ambayo anaipata ni kwamba yeye hana CV za kutosha. Pamoja na kwamba hana CV za kutosha, lakini huko alikotokea katika michezo 6 aliyocheza, michezo 4 kapoteza, suluhu michezo miwili. Kwa hakuwa na matokeo mazuri Afrika Kusini. TS Galaxy ni moja kati ya timu za kawaida sana Afrika Kusini. Kwa hapa, kwa sababu pia inashika mkia, unaweza ukafananisha na Ken Gold. Iko mkiani kabisa mwa ligi. Kwa yani ni kama kocha wa Ken Gold ndio Yanga anamchukua kwa ajili ya kwenda kuwasaidia kushiriki mashindano ya kimataifa. Kitu ambacho naanza kuhoji kwamba ni nini ambacho Yanga walikiona kwa kocha huyu, au kwa sababu Engineer Hersi Said walikuwa wameonana na kocha huyu. Kumbuka Yanga alienda kucheza kule na TS Galaxy, akacheza na Augsburg, wakacheza michezo tofauti kule Afrika Kusini. Sasa najaribu kukiona kitu gani ambacho Yanga walivutiwa naye mpaka wakafikiria kama anaweza akawa ni kocha ambaye anaweza akawasaidia. Wakati huo ukifikiria hivyo, unarudi kwenye maneno ya mashabiki wa Yanga, hata baadhi ya viongozi wakisema kwamba Yanga anatakiwa iende fainali, sawa, yani itoke pale zaidi ya robo fainali ambao walikuwepo msimu uliopita, waende nusu fainali au fainali na wakachukua ubingwa. Ni kocha wa aina gani ambaye anaweza akakupa ofa ya kupata ubingwa? Sasa hapo ndipo ambapo tutakujiuliza, huyu kocha alikuwa ni kariba ya kocha ambaye wanayanga walistahili kumpokea kwa mikono miwili, si ndio? Inawezekana akawa kocha mzuri. Binafsi mimi nimeona kuna baadhi ya mechi ambazo TS Galaxy walikuwa wanacheza. Moja niliona walikuwa wanacheza na Mamelodi Sundowns. Ukiangalia timu na move vizuri, wachezaji speed ni vitu kama hivyo. Lakini ukiangalia kwenye profile na kukataa kwa kocha ambaye anaweza kwenda kuisaidia Yanga. Gamondi, mimi binafsi nilikuwa na matumaini kwamba inawezekana hata fainali wakafika Yanga. Ni kweli Yanga alipitia kipindi kigumu cha mechi mbili, na nishai kuzungumza nyuma kabla ya mchezo nikasema Yanga watakuja kuotewa. Ni timu bora. Unapoenda kukutana nao utasema nani ataenda kufungwa kama ni timu kubwa anakutana na timu bora. Kama ni timu ya dhaifu unasema hawezi kumfunga Yanga. Lakini kuotewa ni ile timu imeingia kwenye mfumo. Sasa kumuondoa Gamondi na kumleta kwa maana ya kocha Saidi Ramovic, unaanza question yale ambao walikuwa wanasema Yanga kama viongozi kwamba tunataka bwana tuingie fainali, tunataka tuchukue ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa kocha huyu ambaye kwanza anatua Yanga akiwa ni timu, akiwa kocha mkuu ni timu ya pili. Sawa, hana profile ya kuwa na timu nyingi. TS Galaxy ndio timu ya kwanza kuwa kocha mkuu. Manake pale alikuwa anachukua experience ya kuwa kocha, yani kocha mkuu. Yanga anakuja kuchukua experience ya kuwa Kocha wa aina gani? Maana yake ni nini? Kocha anatua Yanga kwanza, anaenda kunufaika yeye kuliko kuinufaisha Yanga.
Lugano.
Yes, kocha Saidi Ramovic anaenda kunufaika yeye baada ya kuinufaisha Yanga kwanza.
Yanga
Mpaka dakika profile yake inasema kwamba anaifundisha timu ambayo imechukua vikombe mara 30. Sawa eh? Anaenda kuifundisha timu ambayo iliingia hatua ya robo fainali kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Mpaka sasa hivi ni kocha ambaye anafundisha timu ambayo iko kwa hatua ya magrupu ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Profile ambalo kwa nyuma halikuwa hana.
kwa sasa Al Hilal Omdurman ambayo inafundishwa na kocha Ibenge wanaenda kukutana na Young Africans. Utakuwa ni mchezo wa aina gani haswa?
Kwanza kuna kitu ambacho kwa upande wa Yanga sidhani kama ilikuwa sahihi sana kwenda katika mchezo mgumu dhidi ya Al Hilal ya Sudani bila kuwa na mechi za ushindani hapa katikati, na wametoka kupasuka dhidi ya Azam FC, Tabora United. Morali ya wachezaji juu ya kufungwa yani zipo kichwani mwao, yani psychologically wachezaji wa Yanga kumbukumbu ambazo ziko kichwani mwao ni za kufungwa, sio za ushindi. Sasa unatoka kwenye kumbukumbu za kufungwa unaenda kukutana na gemu ngumu ambayo ni Al Hilal. Sawa. Mimi nitegemea Yanga angekuwa na mchezo wa ligi kuu hapa katikati kama ilivyo kwa Simba. Simba tarehe 22 wana mchezo wanacheza. Yanga wangeomba hata 21 angecheza. Hata wangeomba tarehe 23 wangecheza, kwa sababu bado kuna gepu kubwa kutoka tarehe 23 mpaka tarehe 26 ni wastani wa siku kama 3-4 ambazo mpaka unakutana na huo mchezo. Ingeenda kuwasaidia wachezaji kuwarudisha kwenye morali nzuri, hata mashabiki ambao walikuwa mioyo yao iko down, kama wangecheza na timu ambayo wangeibuka na ushindi uwanjani ingejitokeza kwa kujiamini zaidi. Sasa umefungwa na Tabora, umefungwa na Azam, unaenda kukutana na Al Hilal. Mashabiki wenyewe wanaweza kaanza kujiuliza, da, hivi tunaenda tunatoboa kweli? Mashabiki wengine ushangaa hata uwanjani hawaendi kwa sababu ya hofu tu ya kwamba anaweza kaenda kupoteza. Kwa hiyo hata kuunganisha ile timu ilihitaji mchezo wa ushindani. Najua timu za kawaida daraja la pili la ngapi watakuwa wanacheza nazo huko Avic Town kwa ajili ya kuunganisha mwalimu, kuangalia wachezaji na vitu kama hivyo. Hizo lazima atacheza. Lakini hapa nazungumzia mechi za ushindani kuelekea kwenye mchezo huo. Nilimuuliza hilo swali wakati wa kwenye press conference, nilimuuliza Ali Kamwe kwamba kwa nini Yanga hamjaona umuhimu wa kuwa na gemu ya aina hii kuelekea katika mchezo huu. Yeye alisema kwamba muda uko finyu, si nini, aliona kuna uhitaji huo, lakini muda uko finyu. Muda uko finyu kwa siku hizo. Na nikatoa mfano Simba walishai kupitia katika mazingira kama hayo. Ndio maana Simba wao wameomba. Unakumbuka kipindi wanacheza na Kaizer Chiefs. Kaizer Chiefs wanacheza mchezo wa ligi. Simba wao wakasema bodi ya ligi mtupe gepu kidogo ya kujiandaa. Wale wanakuwa active kwa sababu wanacheza mechi za ushindani. Mechi za ushindani zitakupa makosa ya timu yako ifanye nini. Hasa unapokuwa umefungwa hata nini, unajua wapi uongeze na uboreshe sehemu gani. Sasa mchezo ule uliwapelekea Simba kutokuwa active kuliko Kaizer Chiefs. Sasa Yanga nao walikuwa na sababu ya kuwa na mchezo ambao ungewasaidia angalau yale makosa ambayo yako ndani ya timu. Na kumbuka kocha ni mgeni, wachezaji wanataka kumfahamu kocha anataka nini, si ndio? Na hakuna mchezaji ambaye ana uhakika wa namba. Sawa? Sasa angeweza kuangalia katika michezo hiyo, baadaye tungeweza kuona kwamba kuelekea katika mchezo huo nini kinatokea. Mimi nasema chochote ambacho kitaenda kutokea katika mchezo ule, sawa? Either Yanga ikishinda, sawa, tuseme ni bahati ambayo tu wanao ya kushinda. Lakini kama Yanga ikifungwa kwenye mchezo wa dhidi ya Al Hilal ya Sudani, lawama ziende kwa Engineer Hersi Said kwa kufanya maamuzi katika wakati ambao ni mgumu, wakati ndoto kubwa ya Yanga ni kwenda kufanya vizuri kwenye magroup stage na baadaye kwenda kuingia kwenye hatua ya robo, nusu mpaka fainali kama ambavyo wao wanasema na wanataka kombe. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi nadhani makosa ya Yanga, sawa. Kwanza wanasema kwenye maisha sometimes kujihurumia sana ni kujitia umaskini. Kwa hiyo Yanga wanaenda kujitia umaskini kwa kujihurumia, kujiona kama muda hautoshi hivi, hautoshi. Umetoka kuharibu mechi mbili mtawalia, alafu unaenda kucheza na timu ngumu ambayo imeingia mara tano kwenye fainali, lakini huyu kocha Ibenge kaingia naye huko na mpaka kabeba mpaka ubingwa.
Itakuwa ni mchezo wa kimbinu zaidi.
Ni mchezo wa kimbinu kwa sababu ni timu ambazo zinajuana. Ibenge anaijua Tanzania na anaijua Yanga vizuri kabisa. Waisha kukutana Yanga mchezo wa kwanza ugenini wakafungwa, Nyumbani akaja kutoa suluhu. Unakumbuka ile swala limeisha kabisa. Lakini mwisho wa siku ni kwamba mpaka dakika hii Yanga ni wateja wa Al Hilal. So umeelewa? Sasa kinachohitajika ni Yanga wao kuona umuhimu wa hiyo game kwenda kushinda. Wana changamoto tofauti na kipindi kile wakachezea game zao nyumbani, lakini sasa hivi Al Hilal wako ligi tofauti, inawezekana pia ikawapunguza kasi na vitu kama hivyo, lakini Yanga lazima wajue wanaenda kukutana na timu kubwa, wanaenda kukutana na kocha ambaye nia yake kubwa ni kufika kwenye level zile ambazo ameshazifika na ana uzoefu, na Yanga wana kocha ambaye ni mpya. Kwa hiyo hapo kuna vita ambayo unaiona ya kumkaribisha mtu na kuwaonyesha watu kwamba mimi nina utawala wangu kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo Yanga cha kufanya nadhani ni kuwa na dua sana, dua nyingi sana. Ile ni timu kubwa, Al Hilal wasichukulie poa. Na kumbuka kwenye kundi la Yanga yupo TP Mazembe ambao wanatisha TP Mazembe na Al Hilal ya Sudani. Wengine hao unaweza kuchukulia poa, lakini hao ukiwatoa hao ukae wewe, ndio hapo unajiuliza hata maamuzi walioyafanya walifikiria kwa grupu lao likoje?
Lakini kwa miaka hivi karibuni, siku za hivi punde, Young Africans wameonekana wakifanya vizuri zaidi katika michuano ya kimataifa.
Ya, ni kweli wamefanya vizuri na kufikia hatua ya robo fainali. Yanga waliheshimisha nchi na iliheshimishwa kwa sababu hata mchezo wa fainali wa robo fainali ile ambayo ilichezwa Afrika Kusini na Mamelodi Sundowns, Yanga walikuwa na deserve wao ndo waende hatua ya nusu fainali. Mimi binafsi kwenye moyo wangu na akili yangu najua Yanga kama alishaenda, yani kama kivuli kilienda ile kilizuiliwa na mazingira na uhalisia ambao ulikuwepo pale wa mwamuzi. Lakini wanadeni Yanga sasa ya kutoka hapa kwenda kufanya kile kitu ambacho amefanya msimu uliopita, kwa sababu kubakia kwenye level ile ile sawa, linabakia kuwa ni la Yanga wenyewe. Inawezekana maamuzi haya ambayo wameyafanya yakawarudisha nyuma. Mimi na wasiwasi kwa kile kilichofanyika hiki, sioni Yanga kuona wanatoboa hatua ya makundi, sioni kwamba wanaenda robo, sioni hiki kitu. Tutakutana baadaye, lakini naona Al Hilal anaweza kaenda, naona TP Mazembe anaweza kaenda kutokana na mazingira ambayo yalivyo sasa hivi.
Lakini Yanga humuoni.
Yanga simuoni.